Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 Mzee Mkongea Ali amewaagiza mhandisi wa halmashauri ya wilaya ya Kyela kuhakikisha wanasimamia mradi wa maji wa kijiji cha Mababu kata ya Ipanda unaotumia zaidi ya milioni 52 hadi kukamilika kwake. Mwandishi wetu Adolf Mbata anaripoti kamili.
Mwenge wa Uhuru ukiwasili katika kijiji cha Mababu wilaya ya Kyela kikiwa na watu zaidi ya 400 watakaofaidika na mradi huo wa maji. Kiongozi huyo wa mbio za Mwenge Mkongea Ali, kabla ya kuzindua mradi huo, anatoa wito kwa makandarasi kuhakikisha wanajenga miradi yenye viwango kwa gharama ndogo ili kuokoa fedha za serikali.
Isiwe analipwa tu, ili mnajiridhisha kwa kila item. Kama kuna stone masonry nakaa pembeni, hii imefanywa na tiki, hii imefanywa na tiki, ambacho hajafanya asilipwe. Lakini pia sambamba na hilo, niwaombe sana, sababu wakati mwingi tunapokabidhi kazi mkandarasi, alafu si mainjinia upande wa serikali, tunachukua muda mrefu kuweza kupita kufanya ile monitoring ya kila siku, japo sio kila siku, lakini kila baada ya muda, tuhakikishe kwamba kile ambacho ameagizwa na serikali anakamilisha kwa wakati, kwa sababu mkandarasi yupo kwa ajili ya biashara.
Naye waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe akatumia fursa katika kutoa ufafanuzi dhidi ya Mwenge wa Uhuru na kuwataka wahame wanaokwazika.
Toka hapo mpaka leo tunatekeleza hiyo azma baba taifa, ndoto baba taifa. Anayedhani kutatokea siku Tanzania hatutakuwa na mbio za mwenge, ahamie nchi nyingine. Mwenge ni utamaduni wetu, mwenge ni utamaduni wetu. Mwenge ndio uliotufanya kumulika ndani na nje ya mipaka, tukagundua wenzetu wengine bado wanatawaliwa. Ndio maana Tanzania ikawa kiongozi katika harakati za kupambana na ukoloni katika bara la Afrika. Mwenge unatuletea matumaini wa Tanzania.
Risala ya uhaba wa maji inatoa mipango na changamoto zilizopo katika ukamilishaji wa mradi huo.
995,000 bila senti. Jumla ya gharama zote ni shilingi milioni 56,466,358 na senti 40. Mradi huu utekelezwa muda wowote mara tu baada ya kutiliana saini mkataba.
Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Kyela pia umezindua klabu ya wapinga rushwa katika shule ya sekondari ya Nyasa Lakeshore, kukagua ufugaji wa kuku na miradi mingine.
Shughuli za klabu hii ni kuhamasisha jamii, hasa wanafunzi na walimu wenzetu, wazazi na wananchi wanaofika katika shule yetu katika mapambano dhidi ya rushwa kwa njia mbalimbali kama vile kutunga nyimbo, shairi, ngonjera, maigizo na midahalo yenye.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.
Na jeshi la polisi mkoani Iringa limepiga marufuku madereva wa bodaboda kubeba abiria bila kuwa na kofia ngumu na kinyume chake watachukuliwa hatua za kisheria. Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Yusufu Kamota ametoa onyo hilo baada ya kufanya operation ya ukaguzi wa magari na kuondoa yale mabovu barabarani, ikiwa ni mkakati wa kupunguza ajali zinazosababishwa na ubovu wa magari. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga anatujuza zaidi kutoka mkoani Iringa.
Mengi ya magari hayo yaliyokamatwa yamekutwa na hali mbaya: vyuma vyenye kutu, matairi vipara, vitasa vilivyochomolewa na nondo na milango mibovu. Kamanda polisi wa mkoa wa Iringa Juma Bwire amesema ukaguzi wa magari ya abiria maarufu kama operesheni Nyakua Nyakua imefanikisha kukamata magari 30 yanayofanya safari zake nje ya mji.
Lakini hata madereva hawaingii mjini, wanarudia mbali huko. Anajua nikiingia mjini nitakamatwa. Kwa hiyo wanajificha, wanakuwa wanaficha. Kwa mfano hizi tu leo zoezi la leo hapa mjini tumejaribu kuangalia siku mbili tatu hizi tumesafisha.
Hata hivyo, Kamanda Bwire amewageukia wakazi wa Iringa wanaotumia vibaya kivuko cha pundamilia kama sehemu ya kupokelea simu na kuhatarisha usalama wao.
Haki yako lakini uitumie kwa tahadhari. Hicho kitu nimekiona, na hasa simu. Mtu anapita kwenye zebra anaongea na simu. Kwa hiyo chukua tena fursa hii kuomba wananchi tuchukue tahadhari katika mambo hayo matatu.
Kuhusu madereva bodaboda, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Yusuf Kamota Wameonyesha kukerwa na tabia sugu ya madereva hao kukaidi sheria za barabarani.
Watu wasipande hizi pikipiki. Ina maana asubuhi hadi jioni, kama hawa wenye pikipiki za miguu miwili atakaa hatopata mteja kwa sababu hana kofia ngumu mbili, atalazimika kesho anunue kofia ngumu, wenyewe wanaita kula vichwa. Sasa kama huna huwezi kula vichwa. Mimi na
Madereva wenyewe wanasemaje?
Kweli kuendesha magari mabovu madereva wengi hawapendi kabisa, lakini kutokana na hali ya maisha na kutojitambua wakati mwingine inasababisha kufikia hapo.
Badala ya kuwapa kofia wanakwambia wenyewe nywele zao zimechafuka. Wakati baada ya kujali usalama kwamba mnaweza mkaanguka mkaumia.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.